Niko na Khalid Tamim almaarufu waweza kumwita Benchika. Wakati anatua yeye ndiye alikuwa akitafsiri kila ambacho kocha Benchika anakizungumza. Upo vizuri?
Vibaya sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umefurahi?
Vibaya sana. Hii furaha ya kila Mtanzania, sio mwana Simba peke yake.
Hii sio ya Simba tu.
Hii ya Mtanzania yoyote. Kama ni Mtanzania lazima leo afurahi, akitaka asitake. Kwa sababu hii ni taifa, sio Simba pekee. Naam.
Mpira umeuona vipi kwa dakika zote 90?
Kwa kweli mpira ni mzuri sana tena sana, na imani mpira ni mchezo wa wazi. Unachezwa kila mtu anaona. Si mimi, wewe na wala yoyote. Wote tumeona mpira na wote tumeona jinsi gani kocha Benchika pamoja na benchi lake wameweza kubadilisha mpira wa Simba, na leo Simba inarudisha heshima yake. Naam.
Kwa kile ambacho umekiona kutoka kwa kocha Benchika, lakini pia uko ukizungumza naye licha tu ya kutafasiri anayozungumza, unaamini ndani yake kwa kiasi gani kocha Abdelhak Benchika?
Kwa kweli kocha Abdelhak Benchika ana vitu vingi, na mpaka sasa hivi nawathibitishia kwa wana Simba wote wajue, mpaka sasa hivi Benchika hajafika 10%.
Hajafika 10.
Hajafika 10%. Ndo kwanza tuko 9%.
Allahu akbar. Ndo kwanza mpo 9.
Tuko 9% mpaka sasa. Kwa hili la leo lilioonekana, nadhani tumeongeza pointi 5. Tuna 9.5 mpaka dakika hii.
Okay.
Kwa hiyo bado tuna 90.5% hatujaona.
Kumuona Benchika.
Bado hatujaona.
Wewe kuna kipi cha mno hasa ulikiona kutoka kwake na uwathibitishia wana Simba kwamba watulie, nyama wasema mtoli, nyama iko chini?
Kwa kweli nachotaka kuambia wana Simba, mambo bado ndo kwanza kumekucha. Ndo kwanza kumekucha. Benchika mpaka sasa hivi bado hajakaa sawa. Anajiseti bado. Akishajiseti watu watamjua Benchika ni nani. Hii ni trailer, picha inakuja.
Inakuja.
Naam.
Alipata matokeo nyumbani kwake pale Marrakesh, bao 1-0. Hii leo amepata 0, amepata 0 na goli 2. Ulitegemea kwanza hichi ambacho kimetendeka ile kwa dakika 90?
Kwa kweli kwa kocha Benchika nilitegemea wazi kabisa hili litatokea. Kwa sababu wakati anaenda Marrakesh alikuwa ndo kwanza ameipokea timu na hajafanya naye kazi ile anayotaka kuifanyia. Kwa hiyo hapa kilichotokea leo ni moja ya vijikazi vidogo ambaye Benchika ameanza kuiadjust timu, lakini kazi ni bado.
Okay.
Narudia tena, ndo kwanza tuna 9.5%. Kuna 90.5% Benchika hajaifanyia kazi.
Hajafanyia kazi.
Naam, naam.
Sawa sawa bana, shukrani sana. Hello, hello. Dada, upo vizuri?
Onana, umepigaje hapo?
Amepigaje hapo Onana?
Alo, misondo misondo.
Bana, aliwaamsha dakika 45 zile za kipindi cha kwanza, wote mkanyanyuka, lakini 90 zimekamilika 2-0. Kwanza una furaha kiasi gani?
Kiukweli hapa nilipo nina furaha kubwa sana ambayo yani siwezi kueleza kitu chochote kwa sababu hakuna kitu nakipenda kuliko hata mpenzi wangu kama Simba.
Kuliko hata mpenzi.
Yaani mpenzi wangu anakuwa wa pili, wa kwanza Simba.
Sasa kwenye hicho ambacho unakipenda leo kimekupa mabao 2-0. Maana yake kina cha furaha yako kimevuka mipaka.
Yaani hapa ninavyokuambia nawaza tu umepigaje hapo Onana?
Hapo tu kwa Onana.
Onana, I love you nyanga nyanga.
Kuna watu walikuwa wanamsema sema Onana huyu bana anacheza vipi?
Ukiona mtu anamsema mchezaji wa Simba vibaya, huyo sio Simba, huo wanavaa jezi tu hao.
Wanavaa jezi.
Wanatumwa kutuharibia, tunawajua vizuri sana.
Kumbe
Hamna mtu anaweza akamwongelea mchezaji wake vibaya.
Yaani kama wewe ni klabu mnyama hauwezi ukamsema mchezaji wako vibaya.
Huwezi kusema mchezaji hivi. Mfano mdogo wangu, familia yako iko na makosa utatangaza kila mahali. Sasa hao wanakuwa wanatumwa kutuharibia, lakini Simba kama Simba hatuongeagi ujinga ujinga. Onana.
Lakini Benchika umeliona vipi?
Ah, mashallah Benchika.
Nisiseme?
Unatakiwa useme hivi.
Benchika.
Yaani unapotaja bench, unatakiwa kwanza kusema bench, alafu una pause kidogo, alafu unamalizia chika.
Kwamba
Benchika.
Okay.
I love you Mpenja.
Sasa ndio tumalize kwanza hii furaha kila mmoja aione. Kwa hichi ambacho mmekitenda hii leo ni kama gari imewaka sasa.
Yaani hapa nakwambia hivi, hii bado hii. Hii. Yaani hapa ndo Simba ambaye haijaendaga endaga. Unajua Simba yetu kuna watu wanapendaga kuifanya mambo fulani yale, si unajua? Sasa hii ndo Simba yenyewe.
Hii ndo Simba yenyewe.
Ile Simba ambaye haijatiwa ubani wala haijamwagiwa chochote.
Zile ambazo tulikuwa tukiziona.
Yaani zile wanamagia vumba tu, Simba yetu wanalegeza wachezaji. Sasa hivi tunaomba dua, inshallah Allah atatufanyia wepesi, tutarudi kama zamani. Ndio.
Kwenye mechi mbili zilizobaki kwenye kundi lenu, maana yake yupo ASEC Mimosas Ivory Coast. Na mtakuja hapa mmalize na Jwaneng Galaxy. Matumaini hapo?
Yaani tunapoelekea, wewe unamuonaje Onana amepigaje pale? Huyu ni Ronaldo.
Onana.
Onana Ala.
Kwa Ronaldo tena.
Nikwambie kitu mdogo wangu, hakuna kitu kizuri kama kuwa shabiki wa Simba.
Sana. Kumbe unaenjoy kwa muda wako.
Yaani hapa sijala kuanzia asubuhi lakini nimeshiba.
Tangu asubuhi.
Na hapa yaani ningekuwa karibu na mpenzi wangu na hivi ni Yanga, leo ingekuwa balaa.
Kumbe baba mtu Yanga. Eh bwana, njoo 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 njoo.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Wow.